Je, wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wakitazama wanaona muda wa mtihani umekaribia, lakini pia wakijitazama wanagundua kwamba kuna vitu vingi vya darasani bado hawajakava? Yaani ukilinganisha kati ya vitu ambavyo umejifunza na ukaangalia muda uliobaki na vitu ambavyo bado hujavikava, unagundua kwamba una vitu vingi ambavyo vijui na mtihani umekaribia. Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninahitaji kukupa mambo ya kufanya katika kipindi hichi kifupi kilichobaki, na kama ya mambo utayafuata na utafuata hizi taratibu au hizi procedure vizuri, zitakusaidia kuweza kufanya vizuri katika mtihani wako. Jambo la kwanza, kama uko shallow, kwa mfano mimi nitatolea mfano somo moja labda geography. Unajikuta kwamba somo la geography yani haujui chochote kabisa, au yani unahisi hujasoma soma, yani hata mtihani ukija hujui utajibu nini. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, hebu chagua topiki zako nne za mtihani. Yani inamaanisha topiki zile ambazo una uhakika kwamba zinatoka kwenye mtihani. Chagua topiki nne za mtihani, na kisha katika hizo topiki nne, hebu zitumie kwa muda mchache uliobaki, zisome in and out, yani zisome kwa nguvu sana. Tumia nguvu yako kubwa, aidha hata tafuta walimu wa tuition, tafuta wanafunzi wenzako ambao wako vizuri wakusaidie. Yani fanya unachoweza kuhakikisha kwamba unaukabili mtihani kwa hizo topic nne. Ukishachagua hizo topic nne, especially zile za section B au C ambazo zina marks nyingi, hizo ndo koma nazo, kwa sababu haujui chochote, hauna cha kujibu kwenye mtihani. Kwa hiyo tumia hii fursa kwa hizo topic nne ambazo utazisoma kinagaubaga, tunasema, au in and out, yani kwamba swali likitoka katika hizo topic una uhakika kupambana nalo. Jambo la pili, katika huu muda mfupi ambao umebaki, hebu tumia huu muda sasa kwamba achana na mambo yote ambayo sio ya lazima. Hebu kaza au tumia nguvu yako nyingi katika masomo. Unajua kuna watu wengine anakuwa, mimi siwezi kuacha mpira, mimi siwezi kuacha kuangalia sijui season, mimi siwezi sijui kuacha kuangalia kitu gani. Hebu katika hiki kipindi kifupi ambacho kimebaki, maana wengine ni mwezi wa 11 wanafanya mtihani. Kwa hiyo hizi miezi mitatu mingapi, hebu stopisha vitu ambavyo sio necessary. Elekeza nguvu yako kubwa katika masomo, kwa maana kwamba usiku achana na mambo mengine, soma. Ukiwa shuleni achana michezo, soma. Ukiwa hata nyumbani wakati wa mchana soma. Achana vitu ambavyo sio vya lazima. Punguza marafiki, punguza mizaa, punguza michezo. Now you are mature enough. Kwa hiyo unahitaji kuinvest. Hebu imagine haujui chochote, haujacover topic, afu mtihani unategemea unakuja mwezi wa 11 na wewe haujasoma, unategemea ufeli, zeni itakuwaje katika familia yako? Ndugu zako watakuonaje? You waste almost 4 years unasema unasoma, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo it's better this time around, hebu jaribu kuconcentrate, tumia muda wako mwingi kuconcentrate katika masomo. Achana na vitu ambavyo sivyo vya lazima. Punguza marafiki na vitu vingine. Nguvu nyingi ielekeze katika masomo kwa muda huu mfupi ambao umebaki. Ukifanya hivi itakusaidia kwamba vile unavyojifunza na huu muda vitakuwa pamoja na utafanya vizuri. Jambo la tatu tunasema anza kutumia usiku. Wakati huu ambao umebaki ni muda sahihi sana na ni mzuri kuanza kutumia usiku vizuri. Kipindi watu mbalimbali tumelala, wewe ni muda wako sahihi sasa wa wewe kusoma. Unajua unaweza ukawa unakosa asubuhi mpaka saa 8 labda unashinda shule, ukitoka shule ukija nyumbani labda muda wote unakuta shughuli mbalimbali zinaendelea pale nyumbani, kwa hiyo unakosa muda wa wewe kujisomea. Lakini kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 na masaa mengine ni watu wamepumzika. Sasa wewe ndo ule muda wako sahihi wa kuanza kusoma. Kwa hiyo ningekushauri kwamba kama mchana kutwa umekosa muda wa kujisomea, basi ni vizuri ukautumia usiku kama ndiyo sehemu yako ya wewe kutumia kusoma. Kwa hiyo tumia sana muda wa usiku kwa kusolve, yani usikubali kulala bila kuingiza kitu. Na hata ukilala kitandani, hebu kabla ya kupata ule usingizi, anza kufanya revision. Jiulize kwamba nilikuwa ninasoma nini? Hivi kitu fulani kimekaa. Kama unahisi hakijakaa, nyanyuka kutoka kitandani, rudi, urudie uangalie ni kitu gani ulisoma.
Kisha ndipo ulale. Kwa hiyo jitengenezee mazingira ya kujipa, tunaita ni reward and punishment. Jipe zawadi kama umefanya vizuri, lakini jipe punishment pale ambapo unagundua hujafanya vizuri. Kujipa reward ni kama kujipumzisha, kujiona you are good na nini, lakini kujipunish ni pale ambapo unagundua ulichokuwa unasoma hakijaingia kichwani, kwa hiyo unaamua kurudi wakati ulitakiwa uwe umepumzika. Hivi vitu vimezaa matunda kwa watu mbalimbali ambao waliamua kuconcentrate. Thanks for watching my video. I wish utafuata hivi vitu na vitakusaidia na utafaulu vizuri kwenye mtihani wako ujao. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Kama una swali, maoni, mapendekezo au kitu chochote, naomba uniandikie hapo chini. Is me Teacher D. You are welcome. Goodbye.